It is unfortunate that a Kenyan is facing. Please, the young Kenyans that are going out, remember that the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. Vietnam has got its own judicial processes, and we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade. So if you are traveling and you're allowing somebody else to pack your bag, how sure are you that the person packing your bag is Jesus?
Utashindwa ni kwa nini government i-release story kama hii, itoe story kama hii saa 8 na 25 usiku. Na iseme kwa hapo juu, Nduta, she's not the one. Enda utafute, iko pale Facebook kwa Citizen Digital Story. Huh? So guys, karibu sana ndani ya Biggie TV. My name is Biggie na make sure umesubscribe hapo hivyo. Wacha nikupashe yanayojiri leo. So, sawa sawa. So guys, kuna hii list imetolewa na serikali. Kuna hii list imetolewa na serikali ya watu ambao wamenyongwa. Kuna Wakenya wengi wamenyongwa huko majuu kwa sababu za madawa za kulevya. Ofisi ya Mudavadi imetoa list. Juu alisema jana kuna list atatoa aonyeshe watu ambao ama Wakenya ambao wamepatikana na makosa huko majuu na wakanyongwa na wengine wakafungwa maisha huko huko. Na utashindwa ni kwa nini inajaribu kuanza kutoa hii list kuonyesha anything can happen to Nduta. Ama anything inaweza kweli happen kwa Nduta hapo Vietnam. Utawonder kwa nini wanaanza kutoa hiyo. So wacha kwanza nikusome hizo list uone list ambayo imetolewa. Na unakumbuka jana nani akikuwa kwa akitoa nini yake Mudavadi alisema aje? Serikali iwezi kaa ni kama ina favor ama ina support ugaidi. Ulisikia akisema hiyo statement zake zilikuwa na strong hidden nini message imejificha pale ndani, very strong na very strict. So kuna huyu mwenye anajiita Peter Amisi Oboyo alishikwa 2008 May tarehe 28. Na huyo alipatikana amemeza, alikuwa amebeba kwa tumbo 1.5 kil nini kg, alikuwa amezibebea kwa tumbo 1.5 kg pale. Yeye alishikiwanga China akafungwa maisha. Huyo ni Peter Amisa Oboyo, alifungwa maisha pale China. Kuna huyu mama anaitwa Christine Nyabera Ogowo. The same year alipatikana na yeye pia amebeba 1300 grams of heroin kwa tumbo ndani. Na yeye alifungwa, alinyongwa, alifungwa, alihukumiwa. Ndo hii Chinese Authority ilimfunga, ilimsentence death, alihukumiwa kinyongo pale Chinese. That's why unasikia nasema she is not Nduta, she is not the one, si wa kwanza, si wa kwanza kunyongwa. So utashindwa kwa nini serikali inaanza kutoa hizi maripoti, inaanza kutoa hizi maripoti ripoti. Kuna kitu inajaribu, kuna message inajaribu kupitisha, kuna message inajaribu kupitisha na kuna message inajaribu kuonyesha familia something already happen. Something already happen. So kuna hii ingine is Malaysia. Huko ndo kuna sheria kali sana ya watu ambao wanapatikana na nini, na madawa za kulevya. Watu wenye wanapatikana na madawa za kulevya huko hakunanga msamaha. Haya, kuna huyu mwingine alipatikananga Hong Kong. Kuna huyu alipatikananga Hong Kong na cocaine. Alipatikananga Hong Kong na cocaine. Pia yeye naye alinyongwa. Alinyongwa direct. Haya, kuna huyu alipatikana India. Kuna huyu mwenye alipatikana India. Pia yeye naye alinyongwa na ni Mkenya. Kuna huyu Race nani anajiita Rose Achieng Ojalo 2017, juzi tu 2017 November 30. Na yeye pia alinyongwa pale Malaysia kwa kupatikana madawa za kulevya. So hii ni kitu huwa inakuwa. Kuna huyu anajiita Kula Lumba.
Alipatikana Kuala Lumpur hapa Ethiopia tu na akanyongwa. Ethiopia hapa mali unasikia Nduta alipandia ndege. Kuna huyu Miriam 2019, sasa hii ni ya juzi. At 36 years old, Miriam Mweke, who had been living in India, unaona, illegally. Yeye pia ni Mkenya, alipatikana India akiwa na madawa akanyongwa. Haya, yani ni wengi, imetoa list ya watu wengi. Kuna huyu Judith Achieng, sijui kama nimemtaja. Pia yeye alipatikana na akanyongwa. So, government inajaribu kutuonyesha nini hapa? Government inajaribu kutuonyesha nini? Mbona itoe statement jana ikielezea story ya kuoni wa Kenya ambao wana travel na kujaribu kubeba madawa za kulevya. Na ikituambia 1,000, tulisikia nani akisema watu zaidi ya 1,000 wameshikwa kwa nchi za nje wakiwa wakijaribu kubeba hizo manini madawa. Na usiku saa 8 na 25 wana release the statement wakisema Nduta is not the one, is not only one, ama is not the first. So hapa kuna kitu inatumaanisha Nduta alishamalizwa huyu. Nduta alishanyongwa na government can do nothing about it. Hawezi fanya chochote kwa sababu ulisikia hata nani akisema the moment umepanda ndege na ikarudisha matairi juu, Na ikaenda ikafungua hiyo matairi kwa nchi nyingine, jua sheria ya huko si ya Kenya. Unajua Kenya sheria inakuanga saa zingine. Kenya watu wanashikwanga hapa na madawa hapa airport. Lakini wanze umeshikwa unavuta huyo jamaa kando unamfinyia macho ni aje? Mimi niko hapa na kilo 10,000. Ah, anaona by the way kumekauka mwezi kwa kona, anachukua unapita. Hapa ni Kenya. Kenya kila mtu hata unapatanga tu ndo umeshuka hivi Kenya. Ushajua uko na madawa, una approach huyo mtu unamwambia direct, wewe mimi niko na mzigo hivi na hivi nataka univukishie. Anakuvukishia hata itapita kwa mashine. Hivyo wewe unachukulia uko mbele kama umeenda. Hiyo ni Kenya. That's why unasikia nani anasema hiyo nchi zingine si Kenya. Haina hongo, haina ujanja. Haina ujanja. Wewe unaweza pita Kenya vizuri sana na dawa. Vizuri, hata usisumbuliwe. Kwani si dawa zinapitishwa daily kwa uwanja wa ndege Kenya? Ushaisikia mtu ameshikwa? Ushaisikia mtu ameshikwa? Hakuna. Hakuna. That's why wa Nigeria wamejaa huku na hawa ndo wanatumia watoto wetu kuuza madawa. Hawa ndo wametumia watoto wetu kuuza madawa. Na ndio unasikia ukiitwa anakuitanga kwanza kama kampenzi wake, anakuingisha box. Ukifail ukikataa deal yake, yeye anakuua kwa sababu ashakuambia nataka ufanye hii na hii. So kuna chances mbili za Nduta. Kama ako uhai, juu serikali yetu itupe report. Tangu ripoti ya juzi date 17, leo tuko date ngapi? Tangu date 17, leo tuko tarehe ngapi? Hakuna update imetupea ati leo tumeongea na serikali huko imesema hivi. Hakuna. Nduta alikuwa nyongwe date 17 saa 2:30 usiku. Tangu atupe hiyo update waseme serikali inajaribu kuongea before hiyo saa 2 ndo update walitoa serikali inajaribu kuongea. Baada ya hapo ni kusema tu tunajaribu. Eh? So kuna mambo mawili. Nduta kama hajanyongwa, ambaye hatujui, hajaongea na tujesikie serikali huko ikitoa nini. Kama hajanyongwa, atafungwa huko maisha. Haizi letwa Kenya. Atafungwa life sentence huko. Yaani akihamishiwa kinyongo. Na hiyo ni sawa na umeuawa. Na in case amenyongwa ni hivyo, imekwisha. So guys, kama hujasubscribe, wewe ni mgeni hapa, make sure umesubscribe, umelike na umecomment.